Karibu katika MCL Matukio na kukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi, ikiwa leo ni Machi 2 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limesema majadiliano ni msingi wa kudumisha amani, heshima na utu wa binadamu kabla na baada ya uchaguzi. Pia limesema kama wananchi wanapaza sauti kuhitaji mchakato wa katiba ulioanza, serikali haina budi kuuendeleza.
Jamii yoyote ile inaongozwa na misingi na sheria na taratibu, na msingi mkubwa kama ambavyo tumeelezwa ni katiba. Taifa limepiga hatua katika harakati hizo za kuleta katiba inayoakisi tuseme mawazo ya wananchi, lakini tumesikia mchakato huo ulikwama. Tumekuwa na makovu, watu hawaaminiani, wananuniana kila baada ya uchaguzi. Kama tunataka kukwepa kabisa hizi chuki na makovu ya kisiasa, lazima watu tuongee pamoja.
Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango ameiomba Benki ya Dunia WB kuipa Tanzania mkopo wa dola 150 milioni za Kimarekani ili kuchochea ukuaji wa uchumi na utoaji wa huduma nchini. Dr. Mpango ametoa ombi hilo leo Machi 2 wakati alipokutana na mkurugenzi wa uchumi mpana, biashara na uwekezaji wa Benki ya Dunia Philip Jalamillo katika ofisi za Wizara ya Fedha na Mipango jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, Waziri wa Fedha na Mipango alishukuru WB kwa kuendelea kuisaidia serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Jumaa Aweso amezitaka mamlaka za maji na usimamizi wa miradi ya maji kulipa madeni wanayodaiwa na bohari ya maji ili kuwezesha taasisi hiyo iweze kujiendesha. Aweso ametoa agizo hilo leo alipotembelea bohari kuu ya maji iliyopo Boko jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyomfikia naibu waziri huyo inaonyesha bohari hiyo inadaiwa jumla ya shilingi 548 milioni, deni ambalo linatokana na kuchukua vifaa na dawa za kutibu maji.
Tengenezwa kwa gharama kubwa sana, lakini kwa muda mfupi unakuta mabomba yanapasuka. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto, kila mtu ana taratibu zake ya kujinunulia tu vifaa. Hakuna ile central, kwa maana kwamba sisi tunatakiwa tuwe na standard fulani kama wizara katika kuhakikisha kwamba tuna dealer standard, labda pump standard, hizi ndio zinazohitajika. Lakini pia tunapozungumzia swala la maji, maji ni maisha. Leo kama kila mamlaka ijiamulie kujinunulia madawa ya kutibu maji kwa kutegemea wazabuni, mzabuni anachotizama ni faida tu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akaleta madawa lakini yasiyo na ubora. Tunaona mangapi leo yanatokea katika nchi yetu, unakuta madawa yanapatikana mengine madawa si hayana ubora, madawa feki.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao yote ya kijamii ya magazeti haya itaendelea kukuletea habari motomoto za matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.